Leo kuna finding ambayo imekuja wazi ambayo imeshtua na itashtua jamani. Inasemekana ya kwamba research inasema 7 out of 10 men, 7 out of 10 men wako na mpango wa kando. Na baada ya wao kuulizwa kwa nini mko na mpango wa kando, wengi walitoa jibu baada ya compilation ikajulikana ya kwamba wanasema ya kwamba marriages nyingi zinaisha juu ziko boring. Wanaume hao 7 out of 10 wakaconfess ya kwamba marriages nyingi zinaisha juu ziko boring, na wakasema ya kwamba that's why they opt kukuwa na mpango wa kando to spice up the romantic life. Men wanasema ya kwamba mabibi zao wanakuaga wazembe wakiolewa, no innovation, no creativity, huna ujuzi, kila kitu ulisahau at dating stage. Ndio maana wanasema ya kwamba 7 out of 10 men wako na mpango wa kando, not because of anything, just to spice up that romantic life. Wanasema ya kwamba marriages zimeanza kuwa boring, maanake kina dada mabibi mumekuwa wazembe.
Unajua uzembe ni useme tu direct, uzembe wao uko katika maeneo gani? Kusema ukweli ndio ieleweke zaidi, kwa sababu kama ni kufua huwa wanafua vizuri, labda nyumba ukienda ni safi pale, si ndio?
Ndio.
Watoto labda wanaenda shuleni wanatayarishwa vizuri, lakini hapa tunasema uzembe wa kichumbani.
Ndio hiyo nkaika pale romantic life yani.
Ndio hapo. Romantic life. Hiyo nayo naweza kukuambia kwa asilimia fulani kuna ukweli mwingi sana.
Okay.
Maana ukiangalia yule mzee ambaye amekuoa, wajua hajakuoa ati, maana ingekuwa ni kufua hashindi kulipa mama fua kila Saturday, si ndio?
Kweli. Ndio.
Wangapi tunafanya nao kazi hapa wana watu, na kila Saturday kuna mama fua anamsaidia kufua pale ama kutengeneza nyumba, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hawezi kuniambia ati amekuoa pale ndio uje uwe mpishi uko unampikia chakula kitamu.
Uongo.
Kuna sehemu nyingi za hoteli ambazo zinapikwa vyakula vizuri, anaweza kwenda pale.
Ndio.
Na siku hizi hata sisi wenyewe, mimi mwenyewe as a man, I am a very good chef by the way. I can cook best, yani naweza kuambia sana tena.
Kwa hivyo kama ni mapishi unaweza ukajisoti mwenyewe.
Kwa hivyo hiyo sio hoja.
Okay. Ndio.
Kitu ambacho amekuletea pale wewe mwenyewe umejua kwamba that's the core reason ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Hicho ambacho lazima ukipe kipaumbele na kukiboresha kila uchao.
Ndio.
Wanasema normal is boring, si ndio?
Ndio. Kweli.
Ile kwamba daily wewe tikija pale umevaa t-shirt ya ODM.
Imeandikwa pale Sifuna mouthpiece.
Bwana we. Unacheki bana. Bana wewe yani umewapa sengenge ni ng'ombe nini ndio hii hapa.
Ndio. Shika upanga.
Sasa una pia yani ule ubunifu ambao sasa yule akienda kule nje, si wenyewe tunaona anashanga shanga kule, anamasajiwa hivi, ana maji hivi, anafanywa hivi.
Ndio.
Yani kuna mambo mengi ambayo wanafanya labda wale wa nje, ambapo kusema ukweli inaleta akili yake iangazie zaidi kule, kwa sababu anajua hii ya hapa ni family setup, amebaki tu na familia, lakini kwa mahitaji yangu ya hivi mimi kupata burudani lazima niende kule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengine kuna wale atajudge kwamba oh, unachoka na mimi juu labda oh, nimepata mtoto, nimeharibika shepu nini. Hizo zote zimechangiwa pia hapo, tutaweka na uzembe wako, umejiachilia sasa pia umeharibu sasa labda muonekano pia.
All right.
Lazima hapo pia tuambizane pia, wewe mwenyewe ubunifu wako huu umerudi low kidogo.
Yeah.
Oh, wanasema oh, mwanaume wa kuchepuka hata umfanyie nini, hata uvunje kiuno, hata ufanyeje. Jaribu.
Jaribu.
Mwekee hayo maji ya kuweka mdalasini sijui nini, uone kama ataenda. Yani wewe kuwa creative, jaribu kuwa acrobat fulani.
Akiingia pale nyumbani yeah.
Jaribu tuone, yani kuwa zangalewa fulani hivi.
Zangalewa fulani hivi aliolewa. Ndio. Ndio.
For real by the way. And I am sure, unajua mimi vile ambavyo ni kwa psychology ambayo niko nayo kidogo nimeisoma, mwanamume yani unaweza mshika na vitu vidogo vidogo rahisi tu, yani anaweza kupagawa tu. Ushasikia wa baba kabisa ananunulia mtu jigari anampea.
Ndio.
Mtoto mdogo tu wa miaka 20 anamnunulia gari kwa sababu ya vitu vidogo tu ambavyo vina
Unajua kwa hiyo saikolojia yako pia unagundua kwamba wanaume wengi wanavutiwa na vitu ambavyo wanaona.
Si ndio?
Sasa wewe mzee ameingia pale, labda siku nzima amekutana na watu pale Archives Town, ameonaona vitu ni nini, akikuja nyumbani, alafu anafika nyumbani bwana, vitu ambavyo unampokea navyo ni vitu vya ajabu ajabu. Jamani, tuambiane tu kweli.
Kwanza hii it's a wrong thing ambayo lazima ifanyike. Iwe inafanyika sana. Wewe kama bibi, kama unatoka nyumbani pale umejirembesha, umejipaka vizuri, makeup zako, ma lipstick, getting a nice dress juu unaenda ofisi ama unaenda sokoni, unaenda shughuli gani, ukirudi nyumbani umeangusha zote bra, umetupa huko tu, tepo tepo, umejiachilia tu.
Umevaa, umefunga sijui ni zile stockings kwa kichwa zinalegea, Unakaa pembe fulani.
Nini, nini.
Ah, ah. Tuambie ukweli jamani.
Hapo unamuuzia, umpatie ile raha.
Unamuuzia uoga kwanza.
Maana mara ya kwanza yeye akuja kuambie bama nakupenda nakutaka, ulikuwa umejiweka vizuri.
Kweli.
Ukumbuke hilo. Wakati ile anavutiwa na yeye, hakuvutiwa na wewe ukiwa umejiachilia tu hivyo. Ulikuwa umejiweka vizuri, so pia angalau muonyeshe mwendelezo.
Maintain.
Hiyo utafiti huo tiki.
Kwa mpigo tena zaidi. Kama wanaume hapo nje na kina dada, je, mnaikubali hii ya kwamba ndoa nyingi zinaisha juu ziko boring? Na wanasema ya kwamba jamani, wanaume wana prefer mipango ya kando, maanake mpango wa kando pale ana spice up ile relationship, yani unaona anakuwa yani ni creative creative. Wengi wao wakilaumu mabibi zao na kusema kwamba pindi mtoto wa kike anapoolewa anakuwa mzembe, anasahau kila kitu. How true is this research? Hello, good morning.
Hello, good morning.
Good morning.
Yes baba, naomba punguza sauti ya redio yako kidogo.
Ya dakika moja.
Yes, tunaongea na nani kutoka wapi asubuhi ya leo?
Unaongea na Joshua hata.
Yes, Josephat, tuambie, is it true?
Ya, kwa asilimia kidogo ni ukweli. Kwa sababu the moment uliona your spouse akiwa bado angali hakuwa amejiachilia, alikuwa ako very beautiful, appearance yake ilikuwa sawa. So wakati anaingia kwa nyumba you expect that to continue. Yeah, so in a certain percentage I concur with that.
Kwa mpigo tena zaidi, Sylvia.
Inakuwaje?
Ishakuwa jamani, mbona mnakuwa wazembe wewe? Mbona mnafanya hivi? Mnatufanya tunaingia kwa dhambi.
Tunajifunga. Hata umesema tunajifunga stocking tunakaa kama mapembe ya
Kama mapembe za ng'ombe za huko Uganda.
Lakini wacha niseme ukweli.
Ndio.
Unajua sasa leo umeoleka kwa mwanaume, si unajua una wale watoto. Unakuanga ni wewe na huyo mume. Sasa leo mnakaa kama miaka 5 hivi 6, unapata uko na watoto wawili ama watatu. Sasa yale mapenzi yote yenye ilikuwa yako yanahama kwa wale watoto.
Sasa wewe ndo unahamisha. Wewe ndo unahamisha.
Nahamisha. Nahamisha sasa inaenda kwa watoto. Sasa ndio unapata mtu anatoka akisema wewe umshughulikii, lakini mapenzi yalihama tu na ubaya, ni mapenzi tu yamehama kwa watoto, tafadhalini.
Haya, hawa watoto watavunja hiyo ndoo kika vibaya. Hello.
Eh, inakuwaje Rio na Sugar Queen?
Fresh sana baba, inakuwaje pande za Bombolulu?
Ah, mimi nashukuru mwanangu.
Unakubaliana na hii research kaka eh? Wewe ameingia mitini. Unasikia Sylvia anasema ya kwamba ati mapenzi na shift kwa watoto.
Yani hapo ndio mahali pengine pia. Kwa sababu gani unajua ndugu yangu?
Ndio.
Unaona kama mwanamke kuna talanta fulani Mungu amewajalia, hata wenyewe wanajua inaitwa kumultitask.
Multitasking, yeah.
Sasa pale mtoto akija, jua kwamba majukumu yamekuwa mawili. Wewe ni mama, lakini bado jukumu la kwanza ni nani? Ni mke.
Ndio.
Si ndio?
Kweli.
Wewe ni umekuwa mama, imekuja kama another duty imeongezeka kwako, lakini the first duty ya kwanza kwako wewe ni mke. So ile la mke litimie na ili la mama pia nalo litimie.
Kwa mpigo.
Ndio maana wewe ni mwanamke ukapewa ile kama nuru fulani ya kwamba you can multitask. Juggle in between. Usiseme kwamba sasa love imeenda kwa huyu Jaden. Sasa hivi kwa hivyo dadi wewe baki. Yeye na yeye ataenda basi akatafute love yake nyingine nje.
Na anatafuta ndogo ndogo pia.
Yeah.
Haya.